Chende nende Nyasaye.
Na ubaki katika wokovu wako.
Mana otonye mubuwonia bubwo.
So nataka tuanze na wewe
Ndenya khwanza ninawe.
na umpe Mungu nafasi,
Ndenya wane efise khu Nyasaye.
kwa maana Mungu anataka pia nafasi.
Loba Nyasaye yenya efise fifyo.
Usipompa nafasi hautaelewa kile wananena.
Nolamuwa Nyasaye nafasi ta solelewa tawe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inua mkono wako juu hivi,
Chingula mukhono kukwo ikulu.
Inua hivi mkono juu,
Chingula mukhono kukwo ikulu muherwa.
Mwambie Yesu asante, Asante kunipa nafasi tena, Ni kwa neema yako tu na rehema zako tu.
Bora Nyasaye orio muno. Orio muno khumberesia efise khandi. Obukosia bubwo Nyasaye. Nende shisasi sho Nyasaye.
Nataka tuangalie kwa Mithali 3,
Ndenya khulole mutsinjero khataru.
Tuone pale kuna nini.
Khulole muli shina shili awo.
Ukitaka kudumisha wokovu wako,
Niwenya khulinda obuhonia bubwo,
kuna mambo lazima uzingatie,
na makhuwa kaliwo kokhoyere okhukalinda.
Kuna mambo lazima uyafuatilie, Na kuna mambo pia inafaa ukubali, Ndiposa upatikane kwa hiyo channel ya wokovu.
Khuli nende makhuwa kokhoyere okhulonderera. Khuli nende makhuwa kokhoyere okhufuchirira. Ilonyolekha munjira yobuhonia.
Bure utapatikana ukipiga nje ya safari.
Solanyolekhana nochendanga mu safari tawe.
Number one, kudumisha wokovu, kuna mwenyewe,
Sha kwanza, okhuchendera mubuhonia, khuli nende mwene buhonia.
Kuna mwenyewe, Na mwenyewe ako na masharti, Na masharti lazima uyashike,
Mwene buhonia. Ali nende amalako keke. Amalako ni lazima okatire.
Ndio ndiposa uenende pamoja na yeye,
Ili onyole khuchendala naye.
Na hiyo inaitwa katiba, Constitution.
Ako kalangwa mbu amalako. Amalako.
Na mwenyewe ni Mungu,
Omwene amalako ni Nyasaye.
Huyo ndio mwenye wokovu, Na lazima tuwe na sheria zake ambazo anaweka
Oyo ni wansi obuhonia. Khatemba khube nende amalako karaho.
Na mikakati itakayofanya ubaki mahali pale,
Nende tsinjira tsikhuchira otonga
na uzingatie na kushika na kuendelea na safari.
Amakhuwa kenako olindirire ili otsire ni safari.
Nasoma Mithali 3.
Tsinjero khataru.
Mwanangu, usisahau sheria yangu,
Mwana wanje, walebirira injira yanje tawe.
Bali moyo wako uzishike amri zangu,
Omwoyo kukwo kutire amalako kanje.
Maana zitakuongezea wingi wa siku
Kutsa okhumeta obunji bwe tsinyanga.
Na miaka ya uzima Na amani.
Nende emiaka chobulamu. Nende omulembe.
Rehema na kweli Zifaragane nawe, Zifunge shingoni mwako,
Eshisa nende obwatoto. Filondokhane ninawe. Fiboye mwoyo kukwo.
Ziandike juu ya kibao cha moyo wako,
Andika mulupao lwomwoyo kukwo.
Ndivyo utakapopata kibali na akili nzuri
Lotsa khunyola okhufuchirwa nende amachesi amalayi.
Mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
Imberi wa Nyasaye nende imberi wa abandu.
Hilo ni somo la kwanza tunaanza nalo,
Elio likhuwa lia mberi khwanzanga ninalio.
Ili tupate kudumisha wokovu,
Ilo buwonia butsirire okhulindwa,
lazima tukubali kushika sheria ya Mungu.
Ni lazima khutire amalako ka Nyasaye.
Lazima wewe individual ukubali kuzingatia sheria za Mungu.
Iwe mwene olinde amalako ka Nyasaye.
Na sheria ya Mungu inakawa kila mmoja, mtoto, kijana, mzee, mchungaji, askofu and whatever.
Amalako ka Nyasaye katiranga buli mundu.
Sababu sheria ni sheria.
Amalako na malako.
Na ukienda kinyume ya sheria utakuwa umevunja sheria.
Notsia inyuma amalako alaba ofunacha amalako.
Kwa hivyo once umekubali salvation,
Nomalire okhufuchirira obuhonia,
inamaanisha kwamba umekubali sheria hii utaenenda nayo.
Ofuchirire amalako kano otsa khuchenda nako.
Na Utatii na kuenda na kufanya vile inasema.
Otsa khukaria nende khukakhola nga lakabola.
Tunaona pale katika Mithali 3,
Khulola mu Tsinjero khataru,
maandiko yanatuambia, mwanangu, usisahau sheria zangu.
amandiko kakhubola mbu mwana wange, Walebirira amalako kanje tawe.
Sheria zangu zinafanya usimame na kunikumbuka.
Amalako kanje kachiranga niwe.
Ni Mungu anayezungumza kuhusu sheria.
Nyasaye ubolanga khulondokhana nende amalako.
Na nimeanza kukwambia kuna katiba ya mwenye wokovu.
Ndenyire khubolera mbu khuli nende
Na hiyo katiba ni neno lake ambalo tunalisoma asubuhi ya leo,
amalako kano ni likhuwa lia Nyasaye.
Ambalo nataka tufuatilie.
Nyasaye yenyanga khulilonderere.
Usisahau maneno ya sheria yangu, bali moyo wako usishike amri zangu.
Walebirira amakhuwa kamalako, Alali omwoyo kukwo kulonderere.
Watu wengi wako tayari kuokoka na kutangaza ya kwamba wameokoka, lakini hawako tayari kushika sheria, hawako tayari kuzingatia sheria ya Bwana.
Bandu banji bali tayari nende khwitangasia, sibali tayari khulinda Sibali tayari khulondera,
Na sheria ya Bwana hawawezi kukubali kuenenda nayo, sababu ni chungu katika wokovu, inakuwa na moto wa kuchoma katika wokovu.
sibanyala khulondera khuloba ni malulu Amalako kali nomuliro.
Yaani sheria ni kitu ambayo inaogopesha.
Amalako karisinjia.
Ndio sababu watu wanasema tu uokovu,
Nishiranga bandu babolasa obuwonia.
lakini yaliyo ndani ya wokovu watu hawayataki.
Lakini kali mukari mubuwonia. Sibenyanga kali mukari mubuwonia tawe.
Watu hawataki ukweli wa neno, na neno ndio katiba ya wokovu.
Bandu sibenya bwatoto mulikhuwa tawe. Likhuwa lya Nyasaye niyo amalako.
Wakati utataka kulishika neno, itamaanisha uko tayari kumaintain your salvation,
No fichile khutila likhuwa. Olaba tayari kushika wokovu.
yaani uko tayari kusonga na wokovu wako.
Oli tayari okhusuta nende obuwonia bubwo.
Hakuna kitu chochote kizuri kinaweza kuwa kizuri bila sheria.
Shuma shindu shilayi shuma malako.
Hata ukienda kwa ndoa pasipo sheria, hiyo ndoa haikai.
Ata notsia mulilya bila malako sinyala khuba tawe.
Hata uende kwa biashara yako bila sheria, hiyo biashara haidumu.
Ata inganga yuma malako sinyala khutsila tawe.
Hata kama iko na pesa mingi, vitu vingi, lazima kuwa na sheria kumanage hizo vitu.
Ata mapesa nikali mamanji malako lazima kabeho.
Kila wakati unakubali kuokoka, lazima ukubali sheria za uokovu na uzingatie sheria za uokovu ili udumishe uokovu.
Nofuchilile khuwonibwa ni lazima ofuchile amalako olindile amalako kobuwonia.
Na hauwezi ukafaulu uokovu pasipo sheria zake.
Sonyala okhulinda obuwonia bila malako tawe.
Sasa umepata mwalimu mwenye ametoka,
Nishira nowulira omwalimu uberewo,
ametuambia watu wanaokoka mchana,
bandu bawonibungwa shitere.
lakini usiku hawako tayari.
Shitere shiro sibali tayari tawe.
Hata wengine ni mchana tu mahali penye wanajulikana, lakini sehemu yenye hajulikani yeye wokovu si sehemu yake.
Khandi abandi ni shitere sa bamanyire. Lakini bakhefusa khandi obuwonia sinomukabo kwabo tawe.
Hiyo inamaanisha hauko tayari kushikalia sheria za neno.
Kekesia mbu soli tayari okhulinda malako kobuwonia tawe.
Mtu mwenye anashika sheria hawezi enda kinyume na sheria.
Omundu ulindanga obuwonia sali tayari okhulekha malako tawe.
Unajua sheria lazima ikufunge.
Amalako lazima kakhuboye.
Taifa la Kenya liko na sheria, na mtu akivunja hiyo lazima ashikwe, akamatwe.
Shialo shefu sha Kenya shilimo amalako. Omundu nafunaka malako nakhila.
Watu wa Kristo wameogopa sheria za serikali, lakini wamekataa kuogopa sheria za mbinguni.
Abandu balindile amalako keshialo. Lakini sibarire amalako komwikulu tawe.
Bwana asifiwe.
Mwami yetsomibwe.
Unaogopa askari atanishika nikiiba kuku,
Oritsanga omusikale alakhutila niwiba ingokho.
lakini hauogopi ya kwamba ukifanya dhambi utaenda jehanamu.
Lakini soritsanga mbu nokhola tsimbi olatsia makombe tawe.
Na unajua askari anaweza kushika ufungwe miaka 20 na utoke,
Omusikale anyala khutila oboye miaka 20 lakini orule.
lakini wakati umekufa hutarudi.
Lakini notsile makombe solakalukha tawe.
Sasa hukumu ya kweli ya miaka eternal life.
Obuyasi bwele nikhwo tsinyanga tsiosi.
So ninaona ni heri tungezingatia sheria za maandiko ili tudumishe wokovu wetu, tubaki ndani ya wokovu.
Katima khwakhatila malako ka Nyasaye. Ili khulinde malako ka Nyasaye.
Hakuna vile utamaintain wokovu
Soli nende obunyali bwokhulinda obuwonia
kama hautazingatia sheria zake.
nolanyala khulinda amalako kalwe tawe.
Wakristo wengi wamekataa sheria,
Abakristo banji balomere amalako.
na ukisoma neno na usome hilo neno, mwambie neno linasema,
Nomusomela likhuwa mbu likhuwa libola.
anaanza kuangalia kanisa alitoka,
Yanza khulola ekanisa yarula.
anaangalia mchungaji mwenye alikuwa wa kwanza.
Alola mukambi wali wakwambia.
Na sasa wewe huyu jamaa anatakaje?
Omanyire khunakamba ori.
Umefikia wapi? Ongee dhambi yangu.
Omanyire ori obola omanyire ori ndi tsimbi.
Yaani umejuaje mimi nimefanya dhambi? Umejuaje?
Omanyire ori.
Wengine umefika hata ukialika mchungaji mgeni akihubiri kanisani,
Abandi bolile ate nokaribisha omukambo mucheni nakamba.
watasema huyu pastor ameambia mgeni mambo yangu, kwa sababu anajua chenye huwa anafanya.
Oh, pastor nabolera mukambi wakhakhala. Nobo mukambi amanyire shokholanga.
Yaani hauko tayari kukaa chini ya sheria za Mungu.
Soli tayari okhwikhala hasi wa malako ka Nyasaye tawe.
Mtu mwenye ako tayari kukaa chini ya sheria za Mungu
Omundu uli tayari okhwikhala hasi wa malako ka Nyasaye
lazima ajitenge na vitu ambavyo sheria imekataa.
ni lazima wekabukhasiane na makhuwa ka malako kakanire.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Uko tayari kukaa kwa chini ya ulinzi wa Mungu?
Oli tayari okhwikhala hasi wa malako ka Nyasaye.
Yesu akaambia wengine, na mwenye anataka kunifuata
Yesu nabolera beka baye mbu yenyu wenya khunonda yekane.
lazima ajikane. Wakati umeokoka umejikana.
Nomalira okhuwonibwa wikanire.
Na kama umejikana, kwa nini bado unarudia yenye uliacha?
Lano noba niwikanire khulwa shina okalukhanga khukuwekana.
Bwana asifiwe.
Mwami yetsomibwe.
Imefika siku mpaka wengine wakadharau kanisa ya Pentekoste, sababu watu wanaongea kiroho, unabii unafanya, lakini huyu mtu ndio mtu anasengenya sana.
Ata fyulire fise bandu bakhetsa ikanisa yokhurire. Abandu bachendanga muburoho nobulakula
Yaani mtu anaongea kwa ndimi, lakini yeye ndio mtu wa kusengenya wengine.
oyo nomundu wa makhuwa kakisa.
Yaani yeye ako juu ya wokovu, lakini sio chini ya sheria ya wokovu.
Salieko ali mubuwonia lakini sali mumalako kobuwonia Imaanishinja shina?
Wakati umeshika sheria, ukifikia kitu ambacho unaona ni kibaya,
Nomalire khutila malako, nula khushindu shola neshibi,
kama umefunga sheria kwa shingo lako,
noboyela malako mwakukwo
inakukumbusha wewe hiyo ni si yako.
kakhwekasinja ano namakoso.
Lakini ukipata mtu ameokoka, anaimba vizuri, anacheza, lakini hana control.
Lakini onyola omundu ashina bulayi
Yeye amekataa sheria za Bwana.
lakini alobera malako ka Nyasaye.
Yeye amekubali uokovu, lakini hataki sheria za wokovu.
Afuchilila obwonia lakini sali tayari khumalako tawe.
Lazima ukubali sheria
Khatiba ofuchilila malako, omalako kobuwonia
za wokovu ndiposa ukae ndani ya wokovu.
khwikhale mubuwonia.
Hakuna mtu anakaa ndani ya ndoa na amekataa sheria hiyo ndoa, amekataa makubaliano ya hiyo ndoa.
Sonyala khwikhala mwilya mana olobe amalako kalilie. Sofuchilisaninje na malako kili
Tumeoleka na kwa Kristo,
khuteshele khu Yesu.
sababu wakati unaokoka unakuja kuoleka, uko ndani ya ndoa ya wokovu, na ndani ya wokovu ya ndoa yako kuna sheria, na kitambo ufaulu kumaliza hiyo ndoa vizuri, lazima ukubali sheria hiyo nyumba umeishi ndani, ndio umalize vizuri katika salvation yako.
Nomala wawonibwa oleka witse mwilya, witsile mwilya lyobuwonia, ni mwilya lilyo lyobuwonia lina malako. Ilo omala obulayi ofuchilila malako kinzu omala obulayi buwonia bubwo.
Bwana asifiwe.
Mwami yetsombwe.
Haleluya.
Haleluya.
Unajua kuna watu, pastor ametoka wa kwanza amesema ameleta tofauti.
Khuli nende abandu bakhusibwa mutsinjira tsyawukhane,
Na kuna wachungaji wengi,
khuli nende abayali banji.
wacha niwaambie leo ukweli.
Lekhikha babole obwatoto,
Ukweli inadumu.
obwatoto bumenyanga.
Mchungaji mwenye ambiwa shirika ukweli utabeba dhambi zao zote.
Omukambi ulabolanga abakristo obwatoto tochinga tsimbi tsyabwe,
Sababu wewe ndio utabeba, sababu yeye hajui.
ne ulachinga tsimbi tsyabwe pastor
Kama mtu anatenda dhambi, unamwambia dada yangu unatoanga vizuri, wewe kaa usiongee.
Yewe khola sa tsimbi lakini somubolela tawe,
Usitoke, wewe ongee tu, usitoke.
lekha sababu ole
Hiyo dhambi na hiyo damu utaibeba.
amelasile nende tsimbi nemuchi
Biblia inasema usipunguze neno lolote wala usiongeze.
likhuwa libola lameta nolipunguse tawe.
Liweke neno vile lilivyo wazi na mtu ajue ukweli.
Bolera omundu obwatoto amanye obwatoto.
Haleluya.
Haleluya.
Kila mmoja tunapigana safari ya mbinguni.
Buli mundu alwaniranga isafari yomwikulu.
Niomba kama umeokoka uache kuangalia wokovu wa wengine.
Isaba nonibwele khulinga obuwonia bwabashe.
Watu wameokoka lakini wanaangalia wokovu wa wengine.
Bandu bawonibwe lakini balinga obuwonia bwabashabwe.
Umeokoka mwenyewe tena unaangalia fulani, sema kama fulani na pasa amefanya. Hata hakuna haja ya wokovu.
Ata kano kauma maana.
Mpendwa, nataka wewe ndio umeokoka.
Ndenya khubolere ne uwonibwe.
Na wakati umeokoka umeamua sheria.
Nomalire khuwonibwa omalire khulinda isheria.
Pengine pasa mwenye uliona akianguka akifanya kitendo yako pale sheria.
Aundo pastor wala nakwikha nakhola tsimbi salinda na uli aloba malako.
Maana kanisa huyo alikataa sheria. Huyo kiongozi alikataa sheria, anafanya chenye anafanya.
Omuyere oli aloba malako.
Lakini wewe unataka uende kwa mbinguni.
Wewenya khutsia mwikulu.
Wewe pambana umalize safari yako, acha angalia wengine.
Lwana omale isafari yo.
Angalia kushikilia neema ulio nayo.
Lwana khulinda obukosya.
Usisahau sheria za Bwana.
Walabira malako ka Nyasaye tawe.
Na maandiko yamesema, na kama utazishika sheria zake zitakuongezea wingi wa masiku.
Likhuwa libole mbu nolachila malako chilakhwikhumeta obunji bwetsinyanga.
Tunaona watu wa kale waliomwabudu Bwana kwa roho na kweli waliishi miaka mingi sana, lakini leo hii watu tunaishi miaka 50 tumeenda, sababu tunakonga konga kona kona, hatuko tayari kwenda na Mungu.
Abandu bakhale bachamira khubwatoto bamenyanga emiaka mingi. Sayi khumenya miaka 50 khutsia. Khupanga tsikona.
Hatutaki kuokoa ukweli, hatutaki kuokoka ndani yetu.
Sikhwenya bwatoto tawe. Sikhwenya obuwonia munda mwifwe tawe.
Tunaokoka nje na mavazi ambayo tumevaa, watu waone kwamba sisi tumeokoka, lakini Mungu anatuona duni.
Khuwonibwa mavazi. Bandu balole ekulu. Nyasaye alolanga bukari mwifwe.
Ili utengeneze mahusiano na Mungu,
Ilo kasie busiano bwonde Nyasaye.
lazima ukubali sheria zake.
Lazima ufichira malako ka Nyasaye.
Kubali sheria za Mungu, hata kama ni kali za aina gani.
Fichira malako ka Nyasaye. Ata malako nikala malulu.
Ni heri usiogope kuliko za taifa,
Olinde lakini oleshe ngolindanga kesialo.
sababu unapigania kwenda mbinguni, na mbinguni hakuko rahisi na si bahati, karibu sana.
Olwaniranga otsia mwikulu. Obuwonia mwikulu sini rahisi tawe.
Wapendwa, mbinguni, fare ya mbinguni ni mingi.
Itransport yokhutsia mwikulu ni nyinji.
Unajua unaweza enda Amerika kwa ndege na ufike na fare ya 300,000.
Onyala khutsia America nende 300,000.
Unatua Amerika unasema mimi huwa nalanda Amerika ninarudi.
Njira America ingalushe.
Lakini fare mbinguni huna.
Lakini ife yokhutsia mwikulu.
Fare kwenda mbinguni ni kutii sauti ya Mungu na sheria zake.
Ife yokhutsia mwikulu nokhulinda malako ka Nyasaye.
Ukikataa kutii, hata ukihubiri Amerika hauendi mbinguni, hauna fare.
Nokhaya khulinda ata America notsia sotsia mwikulu tawe.
Hauna fare kwenda kule mbinguni.
Ouma ife yokhwira mwikulu.
Mbinguni fare yake si pesa.
Mwikulu ife sina mapesa tawe.
Fare ya mbinguni ni sheria ambayo ni neno la Bwana.
Ife mwikulu na malako Keti.
Si Mungu atusaidie.
Nyasaye akhonye.
Si umekuja ibada.
Siwitsile khwaka nende Nyasaye.
Haleluya.
Haleluya.
Si tuamue kusikia sheria na tubadilike.
Sikhwamua khutila malako mana khuwonibwe.
Mtu mwenye ameshika sheria
Omundu utile malako
hatembeangi na hasira.
sachenda nende oburuma tawe.
Unasikia? Hatembeangi na wivu.
Sachendanga nende wivu tawe.
Unajua vile wengine wanaimba hapa, mwingine akaimba sana anasema na huyu dada leo atanishinda, mama namna gani?
Anonga la khwimbanga onda baye unanielewa shida.
Na huyu pasa ni kama atanishinda hapa ama nini?
Mukambuno ni ashule baye.
Atahubiri sana ama nini?
Baye mukambuna akamba
My friend, tunatafuta mbinguni.
khukhabanga likulu.
Na kwenda mbinguni hakuna vyeti vya kuhubiri.
Khukamba khucha mwikulu khuma
Cheti cha mbinguni ni injili ambayo ni neno.
okhucha mwikulu.
The word of God, the gospel of the Lord.
Neno la injili ya Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Nilihubiria Kakamega watu nikamwambia, unajua
Ndakamba Kakamega nibolera bandu manyi.
kuna uwezekano ukihubiri crusade watu wakiokoka wakuja kuwa shirika.
Onyala khukamba crusade bandu betsa mukanisa babashirika.
Na ukapata hao watu mbinguni wameingia na wewe unalilia jehanamu.
Na onyola batsile mwikulu nawe tsolie makombe.
Sababu pasa wengine wako na proudness, viburi, hawataki kubadilika.
Kwa sababu akwachira bali nende
Hawana haja ya injili, wako na haja kufanya matendo wanataka.
benye okhola sikenyanga.
Oh, lazima tutike maandiko.
Lazima khuria malako.
Lazima tuende chini ya katiba ya neno la Bwana.
Lazima khuchenda aswa malako ka Nyasaye.
Hiyo ndio itatusaidia kuingia mbinguni.
Nichilakhonya khucha mwikulu.
Mbinguni na utasema hakuna bwana na bibi.
Mwikulu musatsa nende mukhasi aumayo.
Bebu ati bebu, utapata bebu mbinguni, nakwambia ukweli.
Fuma mwikulu.
Hiyo ni ukweli kabisa wa maneno.
Kono bwatoto.
Biblia inasema kwamba Mungu akaumba mtu kwa image yake.
Nyasaye alonga omundu khumufano kukwe.
Na sijaisikia akisema mbinguni kuna dada na ndugu.
Mwikulu muma dada nende ndugu.
Mbinguni kuna wana wa Mungu.
Mwikulu khuli nende abana ba Nyasaye.
Oh, mbinguni ni wana wa Mungu.
Mwikulu ni bana ba Nyasaye.
Haya mambo unapigania mzee ameniacha ni yako.
Khukhurwaniranga khakao.
Mambo unapigania mume amenikataa ni yako.
Olwala ba Nyasaye olasakhola
Mambo unapigania bibi amekimbia ni yako.
eyo nicho likhuwa Nyasaye lilile.
Wewe pigana ufalme, wachana na hiyo mambo.
Lwana nende likhuwa la Nyasaye.
Shikilia neno liwe ndani yako.
Tirira likhuwa libe mwiwe.
Shikilia injili.
Tirira injili.
Unajua kuna vijana wamependa Mungu na wazazi hawataki Mungu.
Khuli nende
Hao watu kuna vita kali sana kwa jamii zao.
abo natari khu family yabo.
Usiache Mungu sababu ya vita unapitia.
So walalekha Nyasaye khulwa tsishida tsyokhuba tawe.
Wewe tetea kwa ajili ya katiba.
Lwana khulwa malako ka Nyasaye.
Tetea katiba.
Tetea obuwonia namwe amalako.
Wacha kuangalia watu.
Lekhulinga bantu.
Biblia inasema ukishika sheria zangu nitakuongeza siku mingi.
Ibili ibola mbu notila malako kanje nza khumeta tsinyanga tsinyingi.
Kando na hiyo, ukienda kabisa inasema nitakutajirisha.
Likhuwa libola mbu atsa okhukhola khuba omuyinda.
Yaani ukikaa ndani ya katiba ya Mungu itakuinua viwango vyenye watu hawezi kuinua.
Niwikhala mumalako ka Nyasaye, Nyasaye atsa okhuchingula.
Na yeye akikuinua hakuna mwanadamu atakuangusha wala kushusha.
Nakhuchingula uma unyala okhwishia.
Kijana umekuja mahali hapa, tafuta Mungu.
Omulako itsile ano khaba Nyasaye.
Tafuta Mungu ambao unajua.
Khaba Nyasaye omanyire.
Usiabudu Mungu ambao hauelewi.
Walalama Nyasaye okorwe tawe.
Usiendelee wokovu ambao hujui mwelekeo wake.
Walachenda mubuwonia bwokorwe buchili bwobwe tawe.
Usihubiri injili haujui maana yake.
Walakamba injili okorwe inganga ebwe tawe.
Haleluya.
Haleluya.
Unajua ajabu tu ni kwamba Yesu akishuka hapa sasa.
Shuchinja mbu Yesu niyekha kusefino.
Unajua watu tumeng'ara.
Obula bandu khunulire.
Tumejaa.
Khwitsule.
Na ukweli wa injili tu hapa saa hii.
Obwatoto bwinjili sefusefino.
Kila mtu anajijua.
Buli mundu yemanyire.
Hey! Yaani injili tunafurahia, tunasema haleluya, lakini najua tu hii, lakini mimi ni wa motoni.
Khusangala sa khusangala, lakini esilimo lino.
Sababu vitendo zangu haziendani na hiyo.
Efikhola syange sisilonda nende likhuwa tawe.
Mtu aliimba wimbo lingine. Ulikhuluchendo. Ulikhuluchendo. Ulikhuluchendo.
Saidiane.
Oh, ulikhuluchendo. Oh, ulikhuluchendo. Ulikhuluchendo. Ona, usiambie mtu akusaidie safari na kumbe ni mtu atakuangusha.
Walabolera omundu akhonye luchendo lulakhukwisya tawe.
Na ukijua na uone matendo yake ni ya kuangusha, wewe toka, tafuta katiba.
Nomanyile mbu omundu alakhukwisya lekhana naye.
Hey! Yesu akasema na kama macho yako inaweza fanya uende jehanamu usiing'oe.
Yesu abola nomanyile tsimoni tsyayo tsilakhwira makombe usiwe.
Kama mdomo inaweza fanya uende jehanamu Nguvu za Mungu zitakuja automatic.
Amani katse khwitsa khwiwe.
Lakini wengi wanasema nijaze, nijaze, nijaze.
Oh, mbasi amani, mbasi amani.
Lakini udhaifu wako hujashughulikia, kila siku inakuangusha.
Sinjia.
Udhaifu wa mtu anajua mwenyewe.
Obuteshere bwa buli mundu amanyire omwene.
Iwe kwa nyumba, iwe kwa marafiki, iwe kanisani.
Mubandu, mukanisa, mumatala.
Nataka ukitaka usonge mbali, nikwambie leo,
Niwenya khutsya ndenya khubolera.
katika wokovu wako, anza kudili na udhaifu ya maisha yako.
Mubuwonia bubwo. Anza khushughulikila obuteshere bubwo.
Hiyo itakusaidia kusimama kwa wokovu.
Bulakhonya khwema mubuwonia.
Tayari uko na nguvu za maombi.
Oli namani kokhusaya.
Wagonjwa ukishika wanapona.
Notila
Sasa shughulikia udhaifu wako kwa maombi.
khalabanila obuteshere.
Anza kufunga, ambia Mungu, nitolee udhaifu niko nayo.
Funga nobola Nyasaye obuteshere.
Hii inasababisha sitaona mbinguni.
Sichilanga Nyasaye sinola likulu tawe.
Wakati nimepona udhaifu wangu unaniangusha.
Obuteshere bwanje bungwisinjia.
Udhaifu wa tamaa, hasira, fitina, chuki,
Obuteshere bweitama, shireka, fitina, chuki nende wivu, okhurucha emipaka cha bandu.
kusongesha mipaka ya watu. Haleluya.
Haleluya.
Hiyo yote ni udhaifu.
Amakhuwa kosi nobuteshere.
Kama hauna weakness hauwezi enda kwa shamba la mtu usongeshe mpaka.
Sonyala khukosa obuteshere mana otsie oruche omupaka kwa mundu tawe.
Kama hauna weakness hauwezi enda kaa kwa kiti na usengenye mchungaji.
Nola nobuteshere sonyala otsia khumonya omukambi tawe.
Kama huna udhaifu hauwezi kaa chini na usengeshe kiongozi wako, sema huyu umemuona.
Noba nola nobuteshere sonyala khumanya kiongozi tawe.
Udhaifu wako kusengenya, nataka udili na hiyo sehemu.
Obuteshere bwono khunamira.
Hiyo ndio inasababisha neno la Mungu alikae ndani yako.
Lishiranga likhola Nyasaye linyala khunyola mukosi tawe.
Nataka uanze kudili na hiyo.
Anza khushughulika nende fyenefyo.
Vijana wengi udhaifu wao ni kiburi.
Vijana banji ni shireka buteshere bwabwe.
Yaani hata asikie injili yako tu na kiburi yake tu.
Eshere shireka ata injili sauliranga.
So hiyo ndio udhaifu unafanya Mungu amekukataa.
Obona buteshere buchire Nyasaye akhuleshere.
Kwa sababu ukimaliza mtihani unapata E.
Nomala amarebo nonyola onyore e inzala eshiene.
Mungu hayuko na wewe.
Nyasaye sali alala nawe tawe.
Lakini mwenye anatii Mungu na anasikia, anakuja na matokeo kwa nyumba, anafurahia hata kwa jamii yake.
Abawuliranga Nyasaye nibaria malako. Betsanga nende matokeo munzu. Ata mufamily isangalira.
Na Biblia inasema, enyi wazazi, msifanye watoto wenu waharibike.
Likhuwa lya Nyasaye libola bebusi mulachira bana benyu baria tawe.
Na nyinyi watoto pia msikasirishe wazazi wenu.
Nanya bana mulakasirisha bebusi benyu tawe.
Usiokoke mpaka upite baba yako na ni mchungaji.
Walaonibwa mpaka oshire papa nende omukambi tawe.
Yaani injili uko sawa, lakini mambo mengine akikwambia mwanangu hapa ni mbaya, wewe sema ah, hiyo nilijua, hiyo nilijua.
Makhuwa kandi oli bulayi lakini nobolwa kanako ndamanya ndamanya.
Hiyo nilimaliza hiyo. Daddy, you know hata I'm learned, hata nimesoma, wewe hukusoma masomo.
Mimi nimesoma baba hujui.
Masomo inanisaidia.
Masomo kakhonyanga.
Unaenda kidogo umeanguka.
Otsia atiti okwire.
Ukitaka kudumu kwa wokovu wako,
Niwenya okhuchenda mubuwonia bubwo.
pigana na udhaifu wako
Lwana nobuteshere bubwo.
na ushike sheria za Bwana, naye Bwana atakupa siku mingi na atafungua malango hata kwa maadui wako.
Otile amalako ka Nyasaye. Nyasaye alakhwesa tsinyanga tsinyingi. Yalekula emilyango ata khubasiku bubwo.
Wanaosema hauendi wataona tu ukisonga kila siku.
Babola sositeta balala nosita.
Wanaongoja kuanguka kwako wanaona tu ukiendelea.
Balindanga okhukwa balala nositanga.
Kwa sababu gani umeshika sheria za Bwana? Ni Bwana peke yake anakunawirisha. Wangu itambeba.
Nyasaye kosa khuchingula.
Shikilia mambo yangu.
Tira amalako kange.
Shikilia neno la Bwana litakupa kusonga kwa wokovu wako.
Tirira likhuwa lya Nyasaye likhusitira.
Wacha maneno, rudia neno.
Lekha makhuwa kalukha khwepera.
Mungu wa amani awabariki sana.
Nyasaye abarikha.